Naam, karibu mtazamaji, tunaendelea na wachanganuzi wetu hapa studioni na tutakuwa nao pia tukiendelea na taarifa baadaye, turudi kwao watueleze mengi, maanake ni siku muhimu kwako na kwao pia, tubadilishane mawazo ili tusonge mbele. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali, Profesa Hezron Mogambi, ndugu yangu Javas Bigambo, dada yangu Joy Mdivo na pia kakaangu Edward Rioba tuko nao studioni.
Naam, Hezron Mogambi, karibu sana ndani ya studio.
Nashukuru fahari yangu kila wakati.
Naam. Naam, natumai kwamba uliweza kufuatilia mikutano ya siku hii ya leo.
Nimekuwa nikifuatilia kila dakika kuhakikisha kwamba ninajua yanayoendelea, manake yananiathiri mimi maisha yangu ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo lazima nijue kwamba huyu anasema nini, huyu amezungumza nini, amedai yapi na mambo kama hayo.
Naam, unahisi vipi ukiangalia kwamba baadhi ya viongozi wanaonekana kuwa na tashwishi bado na IEBC?
Nafikiri ni safari ambayo IEBC imekuwa nayo. Tumekuwa na Rashid hapa na amejua kwamba nimekuwa nikifanyia IEBC kazi ya bure ya kuwashauri kwamba kila mara ile ni tume ambayo inafanyia wananchi kazi, na kwa sababu hiyo madai yakizuka, tatizo likizuka, lazima wajitokeze wazi wazi na kuzungumzia madai hayo na kuzungumzia masuala hayo. Utakumbuka kuhusiana na sajili ya wapiga kura, kulikuwa na matatizo, kulikuwa na utafiti ukachanganuliwa, kukatokea na ripoti, lakini utakumbuka kwamba ripoti hiyo hatukufahamishwa kama Wakenya IEBC imefanya nini, imechukua hatua zipi kurekebisha matatizo na changamoto zilizotokea ambazo ni kawaida, lakini ni muhimu wananchi wajue kwamba hili limetokea na tumechukua hatua hii kurekebisha haya. Kwa hiyo kumekuwa na madai na mambo mengi kuhusiana na masuala hayo, kuhusiana kwa mfano na masuala ya sajili ambayo itatumika ni ya kielektroniki au nyingine ikaenda mahakamani. Kwa hiyo mambo kama haya kidogo yanaleta shauku katika mtazamo wa wananchi kuhusiana na IEBC na kusimamia, kwa sababu usimamizi wa masuala kama haya ni muhimu sana, kwa sababu tofauti ya kura moja inaweza kuvuruga kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu kwa IEBC, na imekuwa ni safari ambayo imekuwa na matatizo hayo. Kwa hivyo kwa sababu hiyo na hawajakuwa wakijitokeza wazi wazi kusema kwamba ingawa madai ni haya, tumechukua hatua hii. Wakati mwingine wamekuwa wakichukua siku nyingi tu, wiki 2, wiki 3, na wakati mwingine wakifanya hivyo wanatoa taarifa, hawazungumzii moja kwa moja na nanyi Rashid na kuwauliza maswali kwamba hili limekuwepo, mbona hili halijatatuliwa. Kwa hiyo kidogo, unajua wananchi wakiendelea kuona kwamba kuna shauku, kuna tatizo ambalo kidogo wanaanza kuwa na taswira mbaya kwamba kuna kitu ambacho kidogo kinaficha, na wakati mwingine hata hakuna, ni maelezo tu.
Lakini Lakini kitu mtu ambaye anajiuliza akiwa nyumbani kwamba walizungumza juzi wakasema tuombeni, sio kazi rahisi, tuko tayari, tulihapa sisi. Mwenyekiti alisema tuliapa tutaheshimu kiapo na majukumu ya kazi. Lakini kwa kauli zeo leo katika kambi zote mbili za kisiasa ni kwamba ile hofu na wasiwasi upo. Je, ikiwa zimebakia siku mbili na wao waliyazungumza na bado leo viongozi bado wana hofu, je, ipo imani kwa ama wafanyeje wale wa IEBC kwa siku mbili ndio hawa viongozi ile hofu walionayo iondoke kwa masaa yaliyosalia?
Rashid, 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 nitakwambia kwamba maombi ni muhimu, lakini kufanya kazi na jinsi unavyohitajika pia ni muhimu zaidi. Ushafahamu? Kwa hiyo kusema kwamba tuombewe ni nzuri au ni hali nzuri, lakini kufanya kazi jinsi unavyohitajika kuifanya ni jambo lingine tofauti. Wewe mwenyewe huwezi kuwa hapa Rashid ukasema kazi unayofanya hapa ni kazi rahisi. Ni kazi ngumu, lakini una wajibu wa kufanya kazi hiyo kulingana na jinsi ambavyo unahitajika kuifanya. Kama hufanyi na unalalama kwamba ni kazi ngumu, basi wewe kaa kando, mwingine ambaye anaiweza yupo na ni wengi wa Kenya wanaweza kuingia pale wakafanya. Na ndio sababu inafaa IEBC kuwajibika, na hawawajibiki kwa mtu mwingine, wanawajibika kwa wapiga kura na Wakenya. Ndio sababu nimekuwa nikisema kwamba kwa sababu nimekuwa nikiwafanyia kazi kila mara kwa kuwashauri kwamba wajitokeze kimasomaso na kusema kwamba kuna tatizo hili ambalo Wakenya wanaona, tumefanya haya na haya na haya, na sio taarifa tu, sio maombi tu, maombi muhimu, lakini mumechukua hatua gani ili kuleta ule msimamo kwa wananchi wapiga kura kwamba hawa wanaweza kazi. Tatizo lililopo ni kwamba kumekuwepo na giza totoro katika masuala mengi ambayo yamejipuza kila wakati. Jana nimeona kwa mfano upande wa Kenya Kwanza wameandika kuhusiana na masuala fulani, kuhusiana na jinsi wanavyoona masuala hasa ambayo mahakama ilisema kwamba mtatumia njia ya kielektroniki, lakini mtatumia hii nyingine ya kawaida ya kuorodhesha majina. Sasa wale wakasema kwamba itafaa wale ambao wanahusika, wadau wote waje pamoja, tukubaliane taratibu zitakazotumika ili kujumuisha au jinsi sajili hii itakavyotumika. Hilo ni jambo muhimu, maanake kila mtu lazima ajumuishwe katika yale ambayo yanamhusu. Sio upande wa Kenya Kwanza, sio upande wa Azimio au upande wa Wajackoyah na kadhalika. Kwa hivyo tatizo limekuwa kwamba hawajitokezi waziwazi, madai yanatoka, mengine yakajumuishwa, mengine yakaingia. Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama giza na uwazi, na wakati mwingine kwa hakika Rashid, wacha nikwambie, hata hamna jambo. Ni masuala ya kujitokeza tu na kusema kwamba tumechukua hatua zifuatazo, hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo umma ambao utapiga kura uwe na uhakika kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Lakini wakisubiri wiki mbili, tatu, nne, madai yanatoka mengi, inakuwa kwamba wamechelewa katika kuweka mwangaza palipo na giza.
Naam, semi kitu.
Kwa hivyo amemaanisha kwamba siku mbili hizi hawezi kujisafisha wakaonekana kwamba
No, lakini lazima tuangalie vile hatua ambazo IEBC wamepiga hadi sasa. Kwa hivyo ukiangalia katika utaratibu wao, utendakazi wao, mwanzo wamesema kwamba kutakuwa na mahali ambapo wakipata hizi results kutoka kwa polling stations tayari moja kwa moja wanahabari watakuwa wakipokea hizo habari, sisi tutakuwa tukipokea kama wanasiasa, wananchi wa kawaida pia wanaweza kuangalia. Kwa hivyo hiyo giza ambayo Hezron anazungumzia, ambayo ilikuwa inafanya namsubiri Isaac Hassan saa 9 usiku atoke, kama tunasema nimepokea zingine tatu ndizo hizi. Sasa huo upuzi sasa hakuna, kwa sababu zikija tu mara kwa mara kila mtu anaweza kuangalia tu kwa portal, anajua tuko wapi. La pili pia kupunguza mahali ambapo mwanadamu anaweza kuingililia kati. Ndio unaona kwamba tuko na hiyo KIEMS kit ambayo inaenda kutumika kwa kuangalia wale wamesajiliwa kupiga kura. Pia hiyo form 34B sasa si form ya kuandikwa kwa mkono, inakuwa auto generated kwa constituency tallying center. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo IEBC wamefanya ambazo zinaongeza angalau uaminifu wao kidogo.
Imani.
Na vile Hezron anasema sisi kama Wakenya tuwe na imani kidogo kwamba wale ambao tumewapatia hili jukumu wana utendakazi wa kutosha kwa kutekeleza jukumu lao.
Naam, kwa ufupi ni kwamba kwa mwanasiasa yatazungumza tu kila siku maanake, lakini kwa IEBC tuipeni kongole kwa wamejitahidi.
Lazima wazungumze. Naam.
Mimi nitasema hivi, siasa tunazokwenda sasa hivi, unajua sisi wa Kenya tumekuwa hatuaminiani.
Kwa haraka.
Ndio maana unaona mtu akiongea kitu kwa nini anaongea hivi? Na ujue vile vile siasa kuna mchezo wao ucheza. Sasa kucheza wanaogopesha IEBC. Kwa hiyo IEBC ikiwa si strong, mwisho wa siku wao ndio watawapoteza wananchi.
Watalaumu.
Kwa hiyo wananchi walipo sasa hivi wanasikiliza hizi kambi mbili au tatu nne zinaongea nini. Kwa hiyo lazima sisi wananchi nao tusiwapressure hawa. Unajua sisi ndio tunawapressure. Inaonekana tunaenda kuibiwa, inaonekana tunaenda kuibiwa. Lakini mwisho wa siku rais ni mmoja, marais hawawi wanne. Kwa hiyo lazima tukubaliane kitakachotangazwa ndicho hicho. Kwa hiyo IEBC inafanya kazi yake. Mimi nashukuru Isaac nani Chebukati. Chebukati ametoka akasema kwanza siku 7 ndizo nitakuwa na uhakika. Lakini anaweza akatoa matokeo kabla ya siku 7 vile vile, itategemea na spidi yale matokeo yatakavyokuja. Isipokuwa tunachokiomba ni kitu kimoja, very simple. Watu wasichelewe wanakaa na matokeo na wakati matokeo yameshatoka.
Aya.
Wayatume.
Bado mimi nashangaa.
Shikilia hapo, shikilia hapo.
Kwanza mnasema kwamba IEBC inahitaji maombi. Ya nini?
Kwa jina la Baba.
Kama ni kuomba, tuombee uzima peke yake. Yengine inahitaji bidii na kufuata sheria.
Shikilia Javas, utakuja ueleze.
Peke yake.
Utakuja ueleze Javas baada ya Javas anasema hahitaji maombi, hahitaji bidii tu na nini, bidii na kufuata sheria.
Kufuata sheria.
Naam, tutakuja tuzungumze kwa kirefu.
Kwa sababu maombi ni ya watu wa sherati na ambao wanataka kuokoka.
Shikilia Javas.
Lakini mliokwishaokoka hamhitaji maombi.
Tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu mtazamaji.
Mnahitaji maombi hata kama umeokoka.
Kwa hiyo tunachukua mapumziko mafupi.